Ndo wale.
Nimekwambia kuna watu.
Ndo wale. Unaona tu.
Nimekwambia kuna watu.
Umeona?
Ule si ni ule madamu wa Qatar.
Na ule sijui ule magaji chief ni mbao nini nini.
Kuna nani? Akona nani?
Lakini ni yule mama ule.
Mama mgani amevaa kitambaa red.
Nataka kuangalia nani?
Wamepatana na chief, wamepatana na huyu madamu wa Qatar.
What is going on? What is going on Chisaka na mama?
Tufanye hivi, tusonge karibu, si ndio?
Ndio anasema nini?
Twende tusikize.
Kisu wote.
Acha tusonge ona.
Eh?
Acha tusonge karibu nao tujifiche na pale.
Pale. Sawa, twende.
Na by the way, story imefikia wapi?
Story ya chief.
Eh, hebu niambie.
Wewe ulienda. Sema story sisi vile tumeendeleza hiyo story.
Mmefikisha wapi? Hebu niambie.
Story boss ya chief tumemaliza karasi.
Walai.
Wallahi. Hawajai kugundua kama mimi ni undercover police.
Wa?
Na ndivyo nilikwambia hata wewe usikubali mtu agundue.
Siwezi.
Hapo kama wewe ni undercover police tuko na wewe. Eh?
Siwezi taka wajue
Usikubali hata mmoja ajue ama asense. Boss ya chief chini.
lakini Walai.
Eh?
Hiyo sikujua.
Bibi ya chief kichwa tukangoa, tukaenda nayo.
He, na mmefanya kazi?
Eh?
Eh?
Tuko karibu kumalizia.
Wa.
Very soon tutakuja kumalizia.
Ni sasa.
Kulienda aje habari za mtoto? Ulirecover mtoto wako?
Mtoto nilipewa lakini najua pia mimi sitakangi wajue ati mimi ni undercover. So mimi nilimfanyia tu kazi, nikamfanyia kazi.
Yeah.
Sijui akataka unajua alikuwa amesafirisha mtoto wangu ng'ambo.
Ah?
Walai.
Wewe usiniambie.
Walai alikuwa amempeleka. Huyo mtoto nimesumbuka aje kabla nimpate.
Eh?
Haya ya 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 ya. Mimi nakwambia hii kichwa yangu nasikia ni kama italipuka lakini nimekuja revenge.
Lakini madam usijali, ni hali ya kazi. Si tuliamua kufanya kazi?
Mi unaona aje? Unaona aje?
Tuliamua kufanya kazi.
Unaona aje nikifanya revenge? Mi huyo chief.
Revenge tuko pamoja. Tuko pamoja.
Ah, sioni akienda mbali.
Tuko pamoja kwa hiyo. Juu ile kitu tumebakisha ni kidogo sana. Nataka chief, unajua chief ananiamini sana. Na ameniweka karibu sana mpaka alinipatia kazi kibarua.
Hivyo ndivyo alikuwa ameniamini kabisa. Kabisa.
Na hivyo ndo nataka tuendelee, sitaki mahali agundue.
Tulikuwa tunafanya kazi hivyo.
Chief alinipea kibarua.
Aha.
Na najua leo tu tutakutana akiniuliza mahali kibarua ilifikia.
Kwa hivyo lazima we.
Alituambia tuende Butere. Niende mzigo Butere.
Aha.
Kuna watoto walikuwa Butere. Eh?
We, mi haki nastuka nashindwa.
Maana sasa hapo mali ameingia.
Aha.
Ameingia kwenye line sasa. Eh? Juu sasa saa hii vile ashanipatia hiyo kibarua, ameshaniahidia kuwa nitatoka na hiyo kibarua Butere, alafu ananidirect moja kwa moja mpaka kwake.
Mi mtoto. Mhm. Mhm. Si ndio poa. We enda ndio ujue.
Ndio nijue sasa, nijue in and out yake sasa.
Mhm. Utamjua tu. Kama mi nilimjua, pia we utamjua.
Mm? Eh.
Utaona huyo si mtu mzuri.
Na mali pia unajua kidogo unanisaidia, tunasaidiana madam.
Si lazima nikusaidie.
Tunasaidiana madam.
Lazima nikusaidie.
Ila tu watu wasijue kuwa tuko pamoja. Sitaki watu wajue kuwa sisi ni undercover police hata kidogo.
Hakuna mtu atajua. Hakuna mtu hakuna.
Sitaki.
Siwezi kubali.
Nataka tu chief nimweke karibu karibu tu hivyo. Vile alisema atanionyesha mpaka kwake.
We?
Mipango yake yote nimeiunderline hivi. One by one, one by one, one by one.
Yote.
Hivyo hivyo ndo niliunderline mpaka nikakula bosi yake. Eh?
Na tutafanya tu hivyo.
Bibi yake kichwa ikaenda hana. Eh?
Na kuna vijana wengine.
Hmm?
Hey.
Eh? Nakwambia mimi namfuata.
Hata hujui anakuanga na watu wengine. Unajua si wewe tu.
Mimi nafuatanga yeye hivi. Eh? Unasikianga ile kunguni iko ndani ya nguo yako inakuumauma.
Unajua pia mimi alikuwa amenieka hapo.
Mimi nimejishika nikiwa kunguni kwa mwili yake hivi.
Alikuwa amenieka hapo.
Usisahau hivyo.
Eh?
Alikuwa ameniweka hapa. Hapa kwa makwapa. Eh? Hey. Lakini mimi alikuwa tu ananiforce juu sikuwa nataka. Ni juu alikuwa na mtoto wangu. Sikuwa na otherwise.
Mimi nilikuamilia kwa mgongo yake hivi kama kunguni. Natembeanga na yeye hivi kama kunguni. Nikiwa kwa mgongo. Bumper to bumper. Juu ila hiyo hakuna vile tutajua siri zake chief. Na hakuna njia tutapata ya kumwangamiza. Unajua hii mtu kumwangamiza si rahisi.
Si rahisi.
Sio rahisi vile.
Huyo mtu anaendanga hadi anaendanga mbali.
Huyo mtu si rahisi kumwangamiza. Lazima ujifanye kunguni kabisa. Nijue tu kila kitu yake. Kwanza nangojea tu nijue hiyo boma yake.
Na ucheze chini.
Nijue hiyo boma yake.
Ucheze chini juu akijua. Ha. Utaona venye utafanyiwa. Wewe ucheze tu chini.
Au unanitambua wewe.
Lakini mimi nimekuja hapa juu ya revenge. Nataka tufanye revenge. Nataka unisaidie.
Nitakusaidia madam.
Nisaidie.
Si tuko pamoja kwa hii kazi? Tuko pamoja.
Hivyo venye alinitesa na mtoto wangu. Pia mimi nataka ateseke kabisa.
Naam. Nakwambia tuko pamoja kwa hii kazi. Chief hana bahati. Mahali unaweza kujishikilia hivi kama kunguni. Jishikilie. Eh? Nilijishikilia tu hivyo hivyo mpaka kwa bosi yake. Mambo nikamaliza. Mpaka kwa bibi yake.
Kichwa ikaenda.
Kichwa ikaenda mpaka saa hii chief hajaiona kichwa ya bibi yake. Alizika mwili bila.
We.
Tena saa hii anatembea. Hey, bora chief. Tena shika tano. Akanifanya mimi ndio bibi yake.
Wewe.
Ameniaminia mpaka hapo.
Si umeangukia.
Imeingiana.
Lakini chunga.
Eh?
Chunga mama.
Eh?
Chunga, cheza chini.
Niko rada.
Hata kama anakupenda. Weka mbali na yeye.
Mm?
Eh.
Na mimi vile ameniita bibi yake nimejifanya kweli mimi ni bibi yake tena ile ya mbuzi.
Lakini unataka kujua siri zake.
Eh? Nimenunuliwa na mbuzi yote ya hii kijiji na ngamia na mbuzi na ng'ombe.
Utajua tu, utajua tu. Wewe ngojea.
Nakwambia vile alinifanya bibi yake, kaambia hakuna shida chief. Mimi ni bibi yako. Ushaisikia ile bibi imenunuliwa na ngamia yote, mbuzi yote, ng'ombe yote ya hii kijiji, mpaka umbo hakuna imebaki kwa kijiji, nimenunuliwa nayo.
Usinifanye nicheke.
Eh?
Hey.
Nilinunuliwa na bibi ya chief.
Kwanza tusaidie watoto tuliacha huko kwa container. Unajua kuna watoto wengine huko.
Kuna watoto wako huko.
Eh, mimi nataka tuwasaidie juu.
Naam.
Eh, mi wangu nilipata lakini au nataka tuwasaidie.
Sasa ile kitu tutafanya,
Hao watoto wanaumia huko.
Naam.
Eh.
Ile kitu tutafanya madam, naona mimi tutaongea na wale vijana. Niko na wale vijana natumianga. Unajua nikishajishikilia kunguni.
Lakini hawajuani na chief ama?
Wale ndio napatianga kazi sasa.
Oh.
Nikishamaliza uchunguzi yangu, mimi napeleka nini?
Usitake wajuane na chief.
Naambia vijana kazi kwenyu.
Lakini usitake wajuane na chief. Juu akijuana watakuwa na kuchezea hivi.
Niko na vijana wengine au vijana ni tafa.
Walai.
More fire.
Eh.
Eh?
Sio ni noma.
Eh.
We.
Ana jamaa mwingine hapo. Ako na manywele nywele hivi. Hiyo anakuambia na anajifanyanga pasta. Eh? Lakini hao ndio waliniangamizia bibi ya chief.
Hiyo ni poa.
Eh?
Si utupatanishe na wao pia mimi.
Ndakupatanisha huyo jamaa, hata nafikiria unamjua. Kuna wakati ulitukuta na yeye tukiwa tumesimama, anajitanga Ibra.
Ah, ni yule Ibra mmoja?
Kwani unafikiria ni nani wewe?
Ah, huyo hata namtambua sana.
Unamtambua kama pasta eh? Eh?
Kumbe.
Unamtambua kama pasta?
Ni huyo.
Eh. Eh?
Na si ningejua kitambo, si ningewatuma wanitafutie mtoto kitambo.
Si unajua anajifanyanga kama pasta.
Hey.
Unaweza amini huyo ndio walinikulia bibi ya chief vizuri, walicheza hiyo mchezo vizuri.
Lakini ni poa. Sinamjua. Mimi ndabonga na yeye. Ndabonga na yeye.
Sasa madam ndo nataka tujipange.
Si unataka revenge? Mimi hiyo nayo. Hiyo nayo nafanya.
Nataka tujipange. Eh? Chief aingie box. In and out. Hakuna kitu tutashika yake. Mpaka eh? Hehe. Ile kadundo dundo iko kwa mgongo yake hivi. Nitamfinya yote mpaka nijue siri yake yote.
Ukipapasa.
Nikipapasa. Naambia he bwanangu karibu. Nakwambia niliolewa nikaoleka mimi.
Papasa mtu mpaka akupe siri zote.
Nilioleka nikaoleka. Nimekwambia mpaka umbwa za hiyo kijiji zinanitambua mimi ni bibi ya chief.
Wow. Lakini hiyo ni poa. Lakini ukae na ujanja.
Hiyo ujanja ndio imenifanya nimefika hapo mpaka chief akaniweka hapo kama bibi yake sasa.
Na chief nimemkawia.
Yuko?
Yuko tu.
Yuko anaendeleza biashara zake.
Mimi nimemkawia sana. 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 Sijui aliendanga wapi. Hii kutoka tuachane. Takangi maneno ya sport. Wacha niende. Ukinihitaji niko hapa.
Sawa. Usikae mbali. Hey, oh. Bwana Chief.
Yes.
Ni aje bwanangu?
Habari ya bibi mkubwa?
Salama sana bwanangu.
Niko salama eh?
Karibu sana.
Ah, niko salama pia.
Hali ya kushinda?
Mimi niko salama.
Pole sana bwanangu. Unajua nakupenda sana bwanangu.
Najua.
Pole sana.
Najua unanipenda.
Najua umechoka.
Nimechoka zaidi.
Karibu karibu bwanangu.
Sasa nikuulize.
Naam.
Umefikia wapi?
Ah, mahali ulinituma. Mzigo iko njiani, iko karibu kufika sasa hivi. Naam.
Na bibi mdogo?
Bibi mdogo ako na hiyo mzigo ndio ako kwa njia wakija nayo.
Sasa wewe yako umefikisha. Unajua niwaambia kila mtu shughuli yake yake.
Naam.
Umefikia wapi?
Unajua nimefanya nini? Tumekuja nazo zote mbili. Kukuja nikaambia wacha kwanza niangalie rada na vile hii. Rada vile iko.
Naelewa.
Juu unajua siku hizi kumekuwa na watu wengi wanawinda.
Naelewa.
Wawindaji wamekuwa wengi.
Naelewa.
Unawindwa na pande zote. Na hatuna bwana mwingine, lazima tukuprotect.
Yenyewe yenyewe.
Sasa bibi mmoja nikamwambia baki kule. Mimi nikuje nichunguze nimuone bwana yetu kama ako salama.
Yenyewe.
Kama Mungu amemlinda vizuri hajapata shida yoyote, balaa yoyote. Alafu ndo nikipigia simu muingie na mzigo. Muingie na ile mzigo.
Naelewa. Sasa unajua wale vijana wawili wameniwinda sana.
Wale akina Ibra.
Akina Ibra.
Allah.
Wameniwinda sana.
Oh, bwanangu.
Lakini nikuelezee. Bibi mkubwa. Hey. Hadi wa kijana innocent. Na huko.
Ah.
Wa kijana innocent.
Kwa nini sasa bwanangu?
Nimekwambia mimi hakuna mtu anaweza niwinda.
Naam. Lakini wajakuumiza mahali.
Mimi anajibu, si nimekwambia wewe unielewi. Nakwambia ameua kijana mwingine innocent.
Kijana mwingine amekufa. Amekufa kivipi bwanangu, nieleze?
Amemchinja kichwa.
Ah! Kwani hao watu wameitishwa vichwa?
Vijana wamenisumbua sana zaidi ya mimi sijui hata nifanye nini. Amenisumbua zaidi bana.
Siku hizi wanachemsha supu ya vichwa ya wanadamu ama?
Sijui mimi, wao ndio wanaweza tuelezea zaidi. Wao ndio wanaweza tuelezea. Mimi sijui.
Sasa wale vijana tutawafanyia nini bwana chief, niambie?
Hao vijana. Mimi hiyo nakakoza ni wa Ibra. Wewe ni bibi yangu mkubwa. Mimi nakoza nimalize Ibra. Unajua mimi saa hii nilitengenezwa kutoka kitambo. Na mimi nachukua sura za watu.
Ndio.
Unaona?
Ah, bwanangu sasa hawezi. Hawakuwezi sasa.
Haniwezi.
Biashara tunafanya.
Haniwezi. Mimi nachukua sura za watu, najifanya mtu.
Biashara inaendelea.
Yaani najifanya mtu fulani. Wale vijana wanisaidie tu kuua watu bana. Wale vijana wanisaidie kumaliza watu.
Fanya hivi.
Niambie.
Zidi kufanya zaidi mume wangu.
Mimi siogopa. Mimi ndio chief na mimi ndio kiongozi.
Yule mwenye anakuja
Na hakuna mtu ananiuliza swali, kitu naweza fanya mimi nafanya kwa hiari yangu.
Yule mwenye anakuja kukukuna kuna ajue maneno yako. Jigeuze.
Mimi najigeuza mtu mwingine sawa namaliza huyo.
Jigeuze yeye.
Si unaona venye maliza huyo kijana? Mimi nakwambia mimi ndo bwana chief. Na kuna kitu naweza nifanyikia yote.
Hiyo kijana unamjua mwenye umejigeuza?
Sijui. Mimi namjua. Si mimi nakwambia mimi najigeuza sura za watu. Wale vijana ya kina Ibra sama wanasaidia kumaliza watu wengine.
Aha. Wacha kumaliza hata wana kazi.
Lakini mimi najifanya sura za maadui wangu.
Kila adui jifanye, jigeuze sura yake.
Anagiza wanamaliza. Hivyo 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 hivyo.
Jigeuze kabisa bwanangu.
Bana. Madam, bado bibi yangu mkubwa. Anakupenda.
Asante bwana chief. Hata mimi nakupenda. Nakupenda.
Nakwambia mimi IBRAH. Kina IBRAH. Hao natafutana nao vizuri. Hao vijana wawili.
Fanya hivi, jigeuze hao.
Lazima.
Wauone wenyewe kwa wenyewe.
Just a must. Ni lazima. Ni lazima.
Wakulane vichwa wenyewe na wenyewe.
Lazima hiyo noma, hiyo ni lazima. Si tafadhali. Ni lazima.
Wacha wachemshe vichwa zao.
Mimi nishikiza kichwa adui. Wanamaliza adui mimi wananiacha.
Alafu bwana chief, nauliza hivi bwanangu. Hasa na mimi na bibi mdogo bora usitutengeneze namna hiyo. Vichwa zetu zisiende bwana.
Unajua sasa wale vijana walimaliza ule kijana bibi yangu wa kwanza. Kwa hivyo lazima kwa pia nyinyi, lazima pia nyinyi nitawatengeneza.
Ah, ndio maana nakupenda bwanangu. Ndio maana nakupenda.
Mimi ndio chief na mimi ndio kiongozi.
Si ndio, ndio maana nakupenda bwanangu.
Na lazima kwanza nilindane mali yangu.
Ndio tuweze kufanya hata wametusumbua kwa muda mrefu hao.
Tunawamaliza. Inaisha hivyo.
Wametusumbua muda mrefu.
Mimi naye?
Kwani wanafikiria hawa ndio akina nani?
Mimi si uogopa Tanzania nyorosha kidole hivi. Hakuna. Ukininyosha kidole hivi. Pia mimi yangu nanyorosha. Nanyorosha pia yangu.
Nyorosha bwanangu. Nimekupatia kura zote. Nyorosha.
Nanitambua.
Nyorosha.
Nanitambua.
Nakutambua.
Nanitambua.
Nakutambua.
Sasa mimi ndio kiongozi.
Ndio wewe ndio kiongozi.
Mimi ni mtani yangu. Mimi unanijua?
Nakujua.
My dear. Mimi nakwambia nakupenda.
Nakupenda bwana chief.
Na nakupenda zaidi. Nakupenda. Niambie sasa.
Hii watu Tuangamize wote.
wanataka aje?
Tuangamize wote.
Tuangamize wote? Lakini IBRAH. IBRAH. Hayo kijana nikimpata. Tukipata tu hivi. Wanamaliza.
Naomba. Twende hivi. Tukachukua ile mzigo, tupokelee ile mzigo.
Ile na bibi mdogo.
Wacha nipigie bibi mdogo, nimwambie tukutane ili gari iweze kunini.
Sambigizo.
Hata yeye ndio ungeongea na yeye, hujaongea naye muda mrefu.
Sawa.
Ndio hii bwana chief. Nishampigia.
Kuna simu kubwa. Halo. Sawa, acha tubanane hapo sasa. Sawa, asante sana. Sawa, tunakuja tu sasa hivi, tukuja tu hapo. Sawa.
Tena tukapokelea ile mzigo.